Masomo ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wakisoma wanakuwa sawa. Ni kweli ama si kweli jameni? Na ndio sababu nimeajiri walimu 76,000 wapya wafundishe watoto wetu, tulete usawa katika taifa letu la Kenya. Leo vile vile nimekuja jambo la pili. Muliniambia nipange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli bwana? Si muliniambia nipange ajira ya hawa vijana? Sasa nataka vijana wa hapa Makadara mnisikize. Vijana hoye! Vijana wa Makadara mko? Munanisikiza? Wacha niwaambie hivi. Tulikubaliana tupange ajira ya vijana. Na ndio nikawaambia tutakuwa na program ya affordable housing kama hii tunaanzisha hapa leo. Hapa tunahitaji vijana karibu 1,500 watakaofanya kazi hii. Sikizeni, hapa tunajenga nyumba 2,700. Hiyo ni awamu ya kwanza. Alafu tutaongeza zingine zijae nyumba 5,000. Alafu pale Shauri Moyo tunajenga nyumba 4,000 zingine. Alafu hapa Makongeni tutakuja kujenga nyumba 30,000 hapa Makongeni, kwa sababu tunataka kubadilisha hii Eastlands iwe ni Kenya ambayo ni ya kusonga mbele. Hapa tunajenga ghorofa 26, 26 floors hapa. Hapa itakuwa kama London. Hapa ndio itakuwa kama sasa ile New York. Hapa ndio itakuwa katikati ya mambo ya Nairobi. Nyinyi mnanielewa jameni? Si hapa mnataka kuishi orofa namba ya 26? Mkae kama watu wanaishi kule Marekani. Mkae chonjo. Hapa mtaona mambo tutafanya hapa. Kwa sababu hii Kenya lazima tuibadilishe. Jambo la ya pili, hapa kwenu Kamukunji, si Jumatatu nililaunch ile Climate Works. Hii kitu haisikiki bwana, sijui hawa watu wanatuletea sijui balagani. Hii loudspeaker mnasikia inaongea kweli? Simuongeze hii loudspeaker tusikie wananchi wanasema nini. Ama namna gani watu wa Kamukunji? Ama namna gani watu wa Makadara? Sasa nimesema hivi. Sawa sawa. Nimesema ya kwamba kazi nilianzisha hapa Jumatatu, ile Climate Works. Nimesema ya kwamba hiyo Climate Works tuajiri vijana 50,000 wa Nairobi County. Kama ile program ya kazi mtaani, sasa tutakuwa na Climate Works hapa ambayo mtatusaidia kujenga mfereji kilomita karibu 60. Tujenge vile vile kupanua Nairobi River na tujenge nyumba zingine za social housing. Wale watu wote waliotolewa pale ama waliotoka pale kwa mafuriko, wote tutawaweka social housing. Hakuna hata mmoja wao tutawacha nyuma, kwa sababu tunataka tujenge Kenya isonge mbele. Watu wa Makadara hoye! Mnasema tuendelee namna hiyo? Jambo la tatu, nimekuja hapa leo mambo ya maji. Mnajua hii Nairobi haijakuwa na maji ya kutosha. Nimekuja kuwaambia ile Northern Collector Tunnel sasa nimemaliza. Tumejenga mfereji kutoka kule Kabete mpaka ifike Karen mpaka ifike Lang'ata. Tumejenga mfereji ingine kutoka kule Kiambu imekuja hapa imefika Kasarani, imeenda Embakasi, na nyinyi watu wa Makadara mtapata maji hiyo. Makadara hoye! Mimi nataka niwaulize Makadara, si mnataka tushirikiane hivyo tubadilishe Nairobi? Kama tuta transform Kenya, lazima tuanze na kutransform hii Nairobi iwe ni city yenye iko na usafi, yenye iko na manyumba mazuri na yenye iko na masomo ya watoto wetu. Jameni, tumekubaliana? Ya mwisho, mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Makadara, mimi nimekubaliana kama rais wa Jamhuri ya Kenya kwa mapenzi ya Mungu ya kwamba Jamii zote za Kenya, hakuna jamii ambayo imealikwa Kenya hii. Jamii zote ambazo ziko Kenya, ziko Kenya kwa mapenzi ya Mungu. Na mimi kama rais, jukumu langu ni kuunganisha jamii zote za Kenya. Nifanye kazi na viongozi wote wa Kenya. Tufanye kazi kwa wananchi wote wa Kenya bila ya ubaguzi, bila ya chuki, bila ya ukabila, kwa sababu sisi zote ni ndugu moja, wa taifa moja. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Makadara, munakubali tuungane ama munasema tutengane? Munasema tushirikiane? Simuliona niliongea na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na tumekubaliana na yeye ya kwamba tuunganishe Kenya, tuunganishe taifa letu la Kenya, tuondoe chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuunganishe Wakenya wote. Watu wa Makadara mnasema tuungane jameni? Mnakubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe mambo ya migawanyiko, tuondoe chuki, tufanye kazi pamoja. Hebu nione wala nasema tunakubaliana tufanye kazi pamoja Makadara. Basi mimi kwa sababu bado tuko na mkutano mwingine, huyu George Aladwa ananiambia bado iko mkutano mwingine, si ndio? Wacha nichukue nafasi hii kumkaribisha. Niko na viongozi wengi, niko na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni Deputy President wetu, atusalimie.
Makadara oye! Makadara oye! Umefurahia rais ametembea hapa kwa maneno ya housing, kwa maneno ya mashule. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema aendelee? Pili na ya mwisho, rais amesikizana na Prime Minister Raila Odinga, na sisi zote tumekubaliana tuwe kitu kimoja, tujenge umoja wa taifa, tuachane na ukabila, tuendelee kama taifa moja. Mnakubali tusonge mbele pamoja? Tuendelee tukiwa pamoja? Wapi nduru ya Makadara? Wacha nimuite Mheshimiwa George Aladwa.
Asante sana. Makadara, Makadara, Makadara. Asante kwa nafasi hiyo. Nakaribisha MCA dakika moja, MCA wetu.
Wataongea baadaye, waongee baadaye.
1 minute. Haya, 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 Makadara. Makadara. Haya, ni raha si raha, ni raha si raha. Basi rais wetu, tunakushukuru sana, mbunge wetu wa Makadara, asanti kwa kuleta rais wetu hapa siku ya leo. Yangu sina mengi, ni kusema asanti kwa mradi huu, na katika mradi huu, Bwana Rais, tunaomba tu vijana wetu hapa, tuko na plumbers, tuko na electricians, tuko na watu wa kuendesha magari. Tunaomba vijana wetu wapate kazi. Asante sana mtukufu Rais. Thank you so much, sir.
Asante.
Asante MCA wetu. Makadara. Yangu ni moja, Excellency, kwa sababu ya saa, tumekushukuru kwa kukuja hapa na kuletea maendeleo. Namba moja, wale vijana watafanya hapa. Last time tulikuwa na mjengo wa barabara, vijana wetu hawakupewa kazi. Ule amekuwa kazi hapa, apatie vijana wetu kazi wafanye. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Na pili, rais, mimi na MCA tumepata problem kuconvince watu hapa ndio waweze kutoka, na umetufurahisha sana kukuja hapa. Wale walitoka hapa wako considered wapate manyumba hapa. Ya mwisho, wewe na baba mnafanya kazi vizuri. Hapa ni ngome ya ODM, hapa ni ODM. Na sisi tunasema wewe na baba mnafanya kazi pamoja. Wangapi wanasema Ruto kumi bila break? Sisi tunasema asante kwa wewe na baba fanya kazi, UDA na ODM mbele pamoja. Nikisema ODM unasema tuko tayari. ODM!
Tuko tayari.
ODM!
Tuko tayari.
ODM!
Tuko tayari.
Bariki.
Gavana Sakaja, wapi nduru ya Gavana Sakaja?
Haya, Makadara oye! Tusalimiane kwa hewa hadi huko nyuma. Watu wa Makadara, mnajua nawapenda, nawadhamini, na walombe tu, nawashukuru sana, hata kama hapa ni ngome ya ODM, ninyi hamjawahi kuniachilia.
Majina. Nusu dakika, half a minute. I will introduce.
Mlinipigia kura ya seneta, mkanipigia ya gavana, bado tuko hapo. Wapi Mbwekse basi, wapi Mbwekse?
Mbwekse, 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 mbwekse.
Asanteni sana, tutazidi kushirikiana na rais.
Asante.
Anajenga madarasa, mimi napatia watoto chakula.
Haya, tuendelee, tuendelee.
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Nawapenda jo.
Wapi nduru ya Esther Passaris? One minute, one minute. Kaa hapo ndio. Huyu Mheshimiwa Waziri Alice Wahome ambaye ni waziri wetu wa